Jina la Yesu lisifiwe. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine nzuri na ya pekee sana ambayo ameruhusu tuwe nayo tena, na tunaendelea kujifunza kwa somo letu zuri la mwezi huu. Tutakwenda nalo mpaka mwishoni mwa mwezi huu wa saba kabisa, tutakapokuwa tukimaliza na kuhitimisha mfungo wetu wa siku 30, na leo tukiwa tuna siku ya 10 ya mfungo huu mzuri sana, tukitazamia na kuitamani sana neema ya Bwana ambayo itatusaidia na kutuweza kuingia msimu, kuingia majira mapya. Kaya basonte brana mashababa haske framagahaske gihaske ligadambe. Haleluya. Na mara ya mwisho tulikuwa tumegusa kipengele cha gharama za kulipa unapoelekea majira mapya. Gharama za kulipa unapoelekea majira mapya. Kuna gharama za kulipa mtu anapokuwa anaelekea majira mapya. Jina la Yesu asifiwe sana. Na nilikwambia jambo la kwanza ya kwamba jambo la kwanza tulilitazama lile ya kwamba kitu ambacho mtu anafanya ni kuna watu wale ambao wanakuwepo. Kuna muda Mungu anakutenga na watu, ikiwa ni gharama kabisa ya kuna muda Mungu anaamua kutenge na watu. Sasa nilikwambia ya kwamba inaweza kuwa katika namna mbili. Moja ikawa ni Mungu anakwambia wewe utoke kwa hao watu, au ya pili ikawa watu ikawa ni kama wanakukataa hivi, inakuwa ni kama lugha ya kukataliwa hivi. Yes, kuna wakati inatokea ni kama watu wanakukataa kabisa hivi, yani hawataki ambacho unafanya, wanaanza kutoka kuelewa tu ghafla. Kabisa. Kabisa. From the rising of the sun to the setting of the same, your name is to be hallowed. Adonai. Jina la Yesu lisifiwe sana. Kwa hiyo tulipata muda wa kuangalia hapo kwa upana sana. Lakini hoja nyingine nilikueleza kwamba kuna namna wanatakiwa kukubali kuachana na mazoea ya mambo yale yaliyopita. Nikusomea Isaya 43 mstari wa 18 anaposema usiyatafakari yale mambo ya zamani wala kuyafikiri hayo. Yaani hiyo kitu maana yake watakuwa wewe kukaa nayo kabisa. Sasa nataka niendelee na hoja chache tu hapa kwenye gharama hizi. Kwa mafundisho mengine, kama ndio mara ya kwanza unafuatilia, usihangaike YouTube hapo, andika tu Eliazel Simba Emily YouTube utayapata. Lakini pia kama umetumiwa na rafiki yako au mtu yote amekutumia audio hizi, unaweza kutafuta kwa namba 0757 0757 88 8654, 0757 88 8654 ili tukuunge kwenye magrupu ya WhatsApp uweze kupata mafundisho haya. Lakini pia yanapatikana na Telegram mafundisho haya unaweza kuyapata pia, na Mungu akubariki sana. Sasa tuendelee na hoja zingine. Gharama za kulipa. Gharama za kulipa. Gharama nyingine huwa ni mitihani. Mtu awe tayari na mitihani ya imani. Yaani sijui kujaribiwa. Lazima ukubali kujaribiwa kwa imani. Unapozungumzia gharama, maana yake ni vitu ambavyo unakuwa tayari kuvipa, sijui lugha gani, ni kama vinafanyika ili upate unachokitaka. Gharama ni lugha ya kibiashara yani. Ni lugha ya kibiashara kwamba unatoa kitu fulani ili upate kitu fulani.
Sasa vitu vingi pia kwenye ulimwengu wa roho, mtu anapoingia kwenye wakati mpya lazima kuna kipindi asilimia kubwa atapitia pale kile kitu cha kujaribiwa, cha kupimwa imani yake. Vitu vya rohoni haupati mpaka vitu fulani vimefanyika, na moja ya kitu huwa ni kujaribiwa. Yes, kuna wakati unajaribiwa ili upate kitu fulani, lazima hiyo kitu. Ukisoma maandiko kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, anawaambia wale watu kwamba hesabuni kuwa ni furaha kuu mjaribiwapo. Lakini pia anasema majaribu ya imani, hiyo imani yenu, anasema huleta saburi. Kwa anahusianisha kwamba moja, watu wanatakiwa wafurahi wanapoingia huko, lakini mbili, kujaribiwa kwa imani zao, kujaribiwa kwa imani zao huwa inaleta saburi. Sasa unapoelekea wakati mpya, unapoelekea majira mapya, muda mwingi majaribu yanakuja. Hapa sizungumzii kupingwa na adui, majaribu tu kawaida, kwa sababu ili mtu akidhi kwenda hatua nyingine lazima ajaribiwe. Ni lugha ya kama mtihani shule, ili uvuke level lazima upimwe eneo fulani, unakidhi hatua hiyo unayoendea, sababu kama haukidhi maana yake hautakiwi kwenda kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo unapima una uwezo uko unakoenda. Ukifeli maana yake unaendelea kubaki hapo hapo, utasubiri kairos moment nyingine. Kwa hapo vinakuja vitu kupima kwamba are you competent enough? Kama bado, now you have to wait. Lazima ukae kwanza hapo uendelee kukula shule, maana yake shule uliyokuwa nayo bado haijakukaa sawa sawa. Jina la Yesu lisifiwe sana. Yesu kwenye Mathayo sura ya 4 maandiko anasema akachukua na Roho akapelekwa wapi? Jangwani kuomba kule. Alafu alipoenda kule akaja jamaa kujaribu. In fact ukisoma ni alipelekwa ili ajaribiwe. Ili ajaribiwe. Yaani lugha ipo clear kabisa. Anapelekwa ili ajaribiwe na akapimwe. Bado kusomea Mathayo 4:1. Maandiko anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ili ajaribiwe na Ibilisi. So he may be tested by the devil. That he may be tested. He may be tested. Na alijaribiwa. Ukitaka kujua kama hii kitu huwa inakuja na wanakuwa ulipe gharama hapo, ni kwamba baada ya jaribu hili ndipo Yesu akawa maarufu. Yaani aliposhinda kwenye majaribu hayo. Kwa hiyo imani yako itapimwa, itajaribiwa. Kwa lazima ulipe gharama kwenye eneo hilo la kujaribiwa. Unalipaje gharama hapo? Unalipa gharama kwa kuwa imara. Unalipa gharama kwa kuendelea kusimama inavyotakiwa, kwa kuendelea kuilinda imani. Usiruhusu mtu yote akaitikisa imani yako. Usiruhusu mazingira akaitikisa imani yako. Kwa hiyo kuna muda vinakuja vipindi vigumu kwa sababu vinapima hiyo imani. Are you strong enough? If you are not, maana yake haujakidhi kwenda kwenye ile hatua nyingine. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hii ni siri ninakupa hapa. Yesu alipotoka hapo, maandiko yanaeleza ya kwamba mle watu walianza kumkusanyikia. In fact, nataka nikusomee mistari mitatu minne hapa uone hii lugha baada ya Yesu kutoka kujaribiwa, jinsi maandiko yanavyotimia. Na haya maandiko yaliandikwa ikiwa hatua mpya kwa Yesu, lakini alikuwa bado hajaingia hiyo hatua mpya. Kwa hiyo ni baada ya kujaribiwa ndipo anaingia hii hatua mpya. Ukianzia mstari wa 12, baada ya Yesu kujaribiwa hapo. Ngoja nianzie 11 ili uone kwamba ndipo shetani alikuwa anamwacha. Jaribu alikuwa anasema, kisha Ibilisi akamwacha, na tazama wakaja malaika wakamtumikia. 12. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani ya pwani mpakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabulon, the land of Zabulon, na nchi ya Naftali, the land of Naphtali, ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Anasema watu, mstari wa 16 sasa, watu wale waliokaa katika giza, sikia hii statement, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Mstari wa 17, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mstari wa 18, naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, sikiliza hii lugha, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na nani na huyu ndugu yake, akamwambia sijui, akamwambia wamfuate. Wakaacha vitu vyao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona wale wengine, akaanza sasa kuwaita wale watu. Ukiendelea kusoma kuanzia mstari wa 23, alianza kuhubiri habari njema, akaanza kuponya ugonjwa na udhaifu na kila ugonjwa wa kila namna. Alafu maandiko sasa mstari wa 28 anasema, na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Na habari zake zikaenea. And his news spread. And from there he became fame katika miji ile yote. Maandiko yanasema wakamletea wote waliokuwa hawawezi. Kumbe kabla hajajaribiwa, neno alikutimia. Neno gani? La kwamba the land of Zabulon, the land of Naphtali, ile mji nini nchi ardhi hiyo ya Zabuloni, ya Naftali, pwani ya Galilaya, ya kwamba haijaiona nuru kuu. Ile Galilaya ya mataifa haijaiona nuru kuu. Neno linatimia kwamba wanaiona hiyo nuru kuu kwa sababu amejaribiwa tayari. Hiyo ilikuwa ni baada tu ya kujaribiwa. Lakini pia watu wanaanza kuponya, kwa maana sasa Yesu ameingia kwenye hatua mpya ya huduma na utumishi baada ya kupimwa, baada ya kujaribiwa. Yusufu the same alilazimika apite kwenye kipindi ambacho atapimwa imani yake. Na imani yake inapimwa sana wapi? Imani ya Yusufu pointi ya imani ya Yusufu kupimwa kwa undani zaidi ilikuwa ni pale kwa mke wa Potifa. Pale ndo alipopimwa sehemu ya imani yake kwa nguvu sana, kwa sababu ni pale ndo alikuwa anaamua auze alichonacho au aendelee kukaa nacho, kutunza, alinde brand. Kabina koso fala katiga ashkeria daso. Lakini jamaa akasema hapana, kwa nini nifanye uovu mkubwa namna hii nimkose Mungu? Akasema no, simkosi Mungu, sikubali mpaka kubali lolote liwe. Ile kitu ikampa hatua mpya ya kusogea ambako huwa wanapita wakuu gerezani, kwa sababu alipofungwa Yusufu, gereza alilofungwa Yusufu ni gereza la watu waheshimiwa, kwa sababu mle alipokaa walikuja na watu wengine wafungwa kutoka ikulu wakaingia mle, na yeye amefungwa kutoka kwa jamaa alimkula majeshi lile Potifa, lisoja pale kamanda lenyewe ambalo mke lake lilikuwa ni nyang'ao, linapenda uloda kwa vijana. Kwa ni mazingira yale sasa yakampa promotion Yusufu. Ulipe gharama hiyo ya kulinda imani. Linda imani. Kuna andiko nimekuwa nikikusomea mara kwa mara. Mande konte Brawndo jede behaske diada. Petro wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7. From the rising of the sun, Adonai. Petro wa kwanza sura ile ya ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, anasema ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, huonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo Yesu. Anaeleza sasa kwamba mtu ambaye anajaribiwa ni sawa na kama dhahabu tu, ila ni zaidi kabisa ya dhahabu. Ila anafananisha na dhahabu, ni zaidi ya dhahabu, ila anafananisha na dhahabu ya kwamba yenyewe huwa inapitishwa kwenye moto, ikitoka inatoka ikiwa ina sifa alafu na utukufu. Now hapa tunazungumzia kitu kinachoitwa neema ya mtu kupita kwenye vipindi hivyo. Ukiwini kuitunza imani yako hapo, unatoka nje ukiwa na sifa na utukufu. Neema ni utendaji wa Mungu kwako, utukufu ni matokeo ya utendaji wa Mungu kwenye maisha yako. Neema ni uwezesho uweze kufanya jambo fulani, utukufu ni matokeo ya ule uwezesho. Kwa anaposema kwamba kuna utukufu, maana yake mtu anakuwa qualified, anakuwa improved, anakuwa satisfied. Mungu anakuridhisha kwa namna yake. Linda imani yako. Hiyo nimezungumza kwa muda mrefu kidogo kwa sababu ni ya muhimu sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hoja nyingine ambayo itakuwa ni hoja ya nne sasa. Lazima ulipe gharama ya kupambana na hofu na wasiwasi. Kuna gharama lazima ulipe ya kupambana na hofu na wasiwasi. Hofu na wasiwasi. Hii ni gharama unalipa. Unapambana nayo, unaipangua hofu na wasiwasi. Kwa sababu hivi vitu sio vya Mungu, havitoki kwa Mungu kabisa. Kwa Timotheo mani kama na mashololo ya gabahaske. Ngoja nianze na Isaya 41:10. Kule anaposema msiogope kwa maana mimi ni pamoja na, usiogope kwa sababu kuna muda hatua mpya jinsi inavyokuja na unapoanza kuitazamia pale mbele, unaanza kuona vitu ambavyo haviwezekani kwa jinsi ya kawaida. Kuna hoja nitaelezea huko mbele ya mtu anakuwa anauogopa ukuu ambao uko mbele yake, anaogopa kufahamika, anaogopa kujulikana. Nitaeleza kama sehemu ya gharama ya kulipa ambayo mtu anatakiwa ilipe. Sasa mfano kitu kama hicho vinafanya watu wanakuwa wana hofu, mtu anakuwa anaogopa kwamba itakuwaje. Ndio maana unakuta mtu Kairos moment inafika kwake, afu anaaminiwa kuhudumu kama kwa hudumu sasa, kuhudumu kwenye jukwaa kubwa, amini kanisa labda lina watu wengi au mkutano ambao wanakusanyika watu wengi kweli, alafu anaanza kuogopa, anaanza kuogopa. Sasa hapo lazima ushinde hiyo kitu, ulipe gharama ya kuishinda hiyo. Na kuanzia lini na kutia moyo kwamba kwenye Isaya 41:10 anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja na. Lakini pia kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 anasema kwa maana Mungu hakutupa roho ya uoga bali ya nguvu. Hakutupa roho ya uoga bali ya nguvu. Ile andiko nimelisoma kama mara mbili sasa, kama sio mara ya tatu. Lakini pia kwenye Warumi 8 mstari wa 15 kwamba hatukupokea roho ya hofu bali roho ya kufanyika kuwa wana. Hatukupokea roho ya hofu bali roho ya kufanyika kuwa wana, ambao kwa hiyo tunaita tunasema baba, yani baba. Tunasema aba, yani baba. Sasa hizi hofu muda mwingi zinakuwa inaambatana na wasiwasi wa ndani, internal fears and doubts. Mtu anakuwa anasema itakuwaje, yani nitafanyeje? Doubts zile zinakuwepo, yani anakuwa na mashaka mashaka. Unajua maandiko kwenye Waebrania 10:38 anasema mwenye kiwango ataishi kwa imani yake, akisita sita, akiwa na mashaka, akiwa na hofu, roho yangu haina furaha naye. Kwa lazima ulipe gharama ya kuishinda roho ya hofu, ya kushinda wasiwasi, kwa sababu yeyote mwenye hofu na wasiwasi hampendezi Mungu.
Mtu anakuwa na hofu ya kushindwa kwamba labda yamkini nikashindwa kwenye hiyo hatua ninavyoenda. Kama mtu anahitaji kazi, ndio majira yake mapya kwenye eneo hilo, anakuwa ana hofu ya kukosa hiyo kazi. Ana hofu ya kutosheleza kwenye kitu ambacho anafanya, kwamba ndio nitaongea mbele yao, nitatosheleza. Mwingine akishaona hivyo kitu, kwa sababu kule moja kitu tulizungumza ni kwamba Mungu anakutenga na watu, anakuwa na hofu ya kutengwa, kwamba inakuwaje nitaanza hawa watu fulani na kuwa isolated nao. Kwa sababu moja ya principles za kuingia hatua mpya, Mungu anakupa aina ya watu wa kutembea nao. Kwa mtu anasema inakuwaje? Mungu hatua wakati mwingine anakupa mfumo na maisha mapya jinsi ya kuishi utakavyoenda huko. Kwa mtu akianza kutazama, akianza kuinua macho akaona kama Ibrahim alivyoanza kuona, anaanza kuwa na hofu. Ibrahim akaambiwa ajitenge na baba zako, ajitenge na miungu yako, ajitenge na ardhi yako, ajitenge na watu wao, ajitenge na eneo ambalo lilikuwa linampa comfort katika namna ya kawaida ya kimaisha. Lakini anaambiwa ajitenge na namna hiyo. Hii kujitenga kwake kwa namna fulani, kama mtu ambaye hajazingatia, inaleta hofu. Lipa gharama ya kuishinda roho ya hofu. Na roho ya hofu asilimia kubwa inashindwa kwa maarifa. It depends on what you know and how you gonna implement it. Unajua nini na jinsi gani ambavyo unaweza ukakifanya kwenye kazi, kitu ambacho unakijua. Nini ambacho unajua na kinatendaje kazi kwako. Utofauti wa mfano ni mfano tu. Utofauti wa wanasheria na aina ya watu wengi, kwa sababu wanasheria wanajua haki zao, wanajua jamii inatakiwa iweje. Ndio maana unaona watu wanazungumza sana. Ndio maana unaona wakati mwingine wanabishia hadi polisi. Sio kubishia polisi, wanajua. Na polisi mwenyewe akijua unajua, ana relax. Kuna mtu anaweza kaja akakamata wewe akasema no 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 no, sheria haiko hivyo. Unanikamataje? Nionyeshe kitambulisho, nimefanya hivi na hivi. Anajua haki yake. Ana ile kujua inaondoa hofu. Mwingine akiona polisi hana kosa anakimbia. Huwa mnaona hizo. Lakini tukio la polisi limekuja anakimbia yani. Anakimbia tu, yani anakimbia. Maandiko anasema mwenye mtu mwovu kimbia pasipo kukimbizwa. Kumbe kuna wakati mtu sio mwovu, ila hofu inamfanya tu anakuwa ni sawa na mtu mwovu, kwa sababu hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani, misingi yote ya nchi imeharibika. Jina la Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati watu wanakimbia pasipokimbizwa. Ni nini? Hofu, wasiwasi. Kwa natakiwa ulipe gharama ya kuishinda roho hii. Kwa nini? Kwa kujaa maarifa, lakini pia kuwa mtu wa maombi, na maombi yanaongeza ujasiri. Nena kwa lugha vya kutosha. Wanasema them that is praise, them that speaks in a unknown tongues, anasema they edify themselves. Wale ambao wananena kwa lugha hujijenga nafsi yao. Kunena kwa lugha hujijenga nafsi yao. Unajijenga nafsi yako. When you speak in tongues, you edify yourself. You edify your inner man. Unajijenga, maana yake na ujasiri pia unakuwepo wa kutosha hapo ndani. Jina la Yesu lisifiwe sana. Hili ni jambo la muhimu ukalielewa, ukalijua na ukalizingatia sana. Hoja nyingine ambayo ni hoja ya ngapi sasa? Itakuwa ya tano. Kuna kulipa gharama kwenye eneo la nidhamu mpya na uwajibikaji. Nidhamu mpya na uwajibikaji. Nidhamu mpya na uwajibikaji. Nidhamu mpya na uwajibikaji. Debe kanta balabahangre kontama yabahash. Same of the same. Your name is to be hallowed. Maniko breneme nagashkedia. Adonai. Nidhamu mpya na uwajibikaji. Hili ni gharama unalipa. Yes, kwa sababu lazima uwe na nidhamu mpya, lakini pia uwe na uwajibikaji, kwa sababu majira mapya yana mahitaji mapya. Lakini sio hivyo tu, majira mapya huwa yana Yanahitaji uwekezaji kwenye muda ambao ni specific. Maana yake jinsi ulivyokuwa unatumia muda wakati wa nyuma au sasa hivi, unapoingia kwenye majira mapya, matumizi ya muda yanabadilika. Kwa hapo ndipo nidhamu inahitajika pia, lakini uwajibikaji sawa sawa na muda. Majira mapya yanahitaji bidii, kwa sababu unakuwa umeingia kwenye maisha mapya. Majira mapya yanahitaji maombi. Ndio nasema kuna msemo, sio andiko, ni msemo, kinachopatikana kwa maombi hutunzwa kwa maombi. Ili uweze kutunza na kuwa salama kwenye hatua hiyo, lazima uombe. Inahitaji nidhamu na uwajibikaji pia. Lakini pia kuna maisha ya utakatifu ambayo yatahitaji yatakulazimu yaishi ili uwe na viwango vipya kwenye hatua hiyo ambayo umeingia. Kwa sababu unapoingia ni jambo moja, lazima uwe na nguvu ya kustahimili kukaa kwenye hatua mpya, lakini pia kuendelea mbele. Kuna watu waliingia kwenye majira mapya, lakini baadaye wakajikuta wako mbali zaidi sana, nyuma nyuma sana zaidi hata ya ule msimu mpya waliokuwa wameingia. Ndio maana Paulo anaeleza kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 9, to be hallowed Adonai, sura ya 9 mstari wa 26 na 27, from the rising of the sun to the setting of the same. Manimo sebra kana mashababa yangu. Mstari wa 26 anasema hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, si kama asitaye. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa. Mstari wa 27, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Anajaribu kueleza kwamba kuna msimu mpya anautazamia hapo mbele ambao unakuwa katika furaha ya Bwana na kufurahia kitu fulani. Kwa hiyo anajipa nidhamu ya kimaisha, anajiweka katika uwajibikaji kwa kuutiisha mwili wake, anafanya inavyotakiwa kwa maombi, anafanya inavyotakiwa kwa kutimiza kusudi lake, ili tu isije ikatokea yeye akisha kuwahubiri wengine Paulo wakataliwa. Maanake sana kusema akisha kuwasaidia wengi kuingia hatua mpya, alafu yeye asiingie hatua mpya. Anasema hapana, hiyo kitu mimi kama Paulo siwezi nikaikubali. Kweli nisikubali, maanake nalipa gharama kwenye nidhamu mpya. Kwa maana yake kuwa na nidhamu mpya, nikizungumza nidhamu mpya maana yake inakuwa ni inakidhi majira mapya, kwa sababu unaweza ukawa na matumizi ya nidhamu kama ile ile ambayo ulikuwa unatumia mwanzo, wala haitakiwi. Ngoja nikupe mfano. Hasa mingi nitatoka kwenye eneo la utumishi, wewe utaongeza kwenye eneo lako. Ngoja nitoe kwenye utumishi na kwenye biashara, labda nitumie hiyo miwili. Mtu kwenye eneo la huduma labda, sasa hivi Mungu amekuamini na unapotumikia unaona nguvu ya Mungu inatembea, unaona utukufu wa Mungu, lakini labda kwa kipindi hiki wewe unaomba masaa mawili per day, you have 1 hour ya kusoma neno la Mungu, maybe you have 30 minutes ya kutafakari. Au mwingine ujumla wa kukaa uweponi mwa Mungu, kusoma neno la Mungu na vitu vyote, labda una masaa mawili, mwingine una saa moja na nusu, mwingine una matatu. Mungu akikuamini kwa hatua nyingine, lazima kiwango cha kukaa kwenye uwepo wake kiongezeke. Kwa hiyo kama ulikuwa unaomba masaa mawili, utajikuta unahitaji masaa matatu au manne, matano na kuendelea. Kama ulikuwa unasoma neno saa moja, unajikuta kwa utaratibu kawaida inatakiwa iliyo ya muda uongezeke, kwa sababu kiwango ulichoingia kinakudimandi hatua nyingine. Sawa na kusema mtoto anavyokuwa akiwa na miaka 5 na baadaye akiwa na miaka 10, chakula ambacho anakula akiwa na miaka 5 ni tofauti na chakula ambacho anakula akiwa na miaka 10. Kwa hiyo uwezo uliokuwa nao wa kutoa kile ulichonacho kwa watu ukiwa na level hii ulionao sasa haitafanana na level nyingine au majira mapya unayoyaingia, kwa sababu aina ya chakula utakachokula lazima kiongezeke ili wapokeaji kutoka kwako wapate package kubwa sawasawa na level uliopo kwenye biashara. The same, Mungu akamekuamini. Aina ya watu unaokutana nao sasa hivi, yamkini kiwango cha roho ya upinzani kwenye biashara yamkini vinaendana na wewe, ndio maana unaweza kuwashinda kwa wepesi kutokana na aina ya nguvu na neema ya Mungu iliyoko juu yako. Lakini kuna hatua nyingine ya mbele, ukienda na nguvu ulionayo kama hiyo hiyo ulionayo leo, hauwezi ukasurvive kwa sababu wana nguvu zaidi yako, watakucontrol, watakuumiza, watakufilisi, wateja watakuja kwako, wataishia kwao, na it may be like a chaos, vitu vinakaa kushoto. Sasa unapozungumzia nidhamu mpya, maana yake sasa hivi ndio unawajibika na nidhamu unayo kabisa. Na nidhamu haimaanishi kujitesa. Nidhamu inamaanisha kujiweka kwenye wajibu, kujiwajibisha. Mungu mwenyewe ana nidhamu. Yes, yani kitu fulani, vitu vinakaa katika utaratibu. Sasa napozungumzia nidhamu mpya na uwajibikaji mpya, unaishi sawasawa na majira mapya ambao uko nayo. Sasa kabla hujaenda kule, unaanza kuyaishi hiyo kitu mapema. Kabla hujawa na fedha nyingi, unaanza kuishi kama mtu mwenye fedha nyingi. Kabla hujawa na upako mwingi sana wa kufanya watu waanguke, wa kunyosha mkono watu waanguke, wa kusema fire ya watu waanguke, unahitaji kwanza uanze kuishi kwenye hiyo kitu kabla, kwa sababu Mungu huwa hachezi kamari. Mungu habeti. Mungu afanye kazi ya kubeti kwamba eti ngoja nimpe nione kitakuwaje. No, no, no. Anaangalia maisha yako leo, alafu anaamua tu, anasema okay, hii hapa, hii hapa, anakupa upako awe wapo. Jina la Yesu lisifiwe. Kwa hili ni jambo la muhimu sana ukalielewa, swala la nidhamu. Nimalizie Mithali 12 alafu tuombe kama dakika 3 hadi 5 hapo. Makiko la masole gabahasha. Kule anasema apendezwaye na mafundisho hupenda maarifa. Mithali 12:1. Apendezwaye na mafundisho hupenda maarifa. Apendezwaye na mafundisho hupenda maarifa. Mafundisho haya na yenyewe yanakupa nidhamu mpya. Yes. Haya yanakupa nidhamu mpya. Unapokuwa unazungumza hivi unaanza kuona eneo ambalo unatakiwa uanze. Kuna jinsi ya kuanza kuishi unaanza kuiona. Makilo moseme na mayata. Kuna jinsi ya kuanza kuishi unaanza kuiona. Kama natakiwa niishi katika namna hii. Kuna picha unaanza kuwa nayo. Na nataka kutumia hiyo hoja kama contact kwenye maombi, kwa sababu anayependa mafundisho anapenda maarifa. Nasema kule kule kwenye Zaburi ile Mithali ni 4, Mithali 4, makidebrenegedebe na handorogodoshka bahasa aikapolida bahash yelele. Katika kupata kwako kote jipatie maarifa, jipatie maarifa. Sasa umeyapata tayari. Nataka tuombe jambo moja hapa. Uombe Mungu akupe nidhamu, akupe neema ya kuwa na nidhamu sawa sawa na wakati mpya unaoendea, kwa sababu lazima uanze kupractice kitu mapema kabla hujakiingia kule. Alafu jambo la pili, nimesema jambo moja la kuomba, tutaomba tufanye hivyo, tuombe haya mawili. Alafu jambo lingine la kuomba, tumwambie Roho Mtakatifu, nipe nguvu, nipe neema. Roho Mtakatifu nisaidie, niwezeshe, nibebe, nifunike kwa nguvu zako. Vile vipindi vya kujaribiwa vinapokuja niwe na stamina katika jina la Yesu Kristo. Now we are going to pray. Kalabashote mazuna mande Brawndo jagida bahaska flamane gahashketia.
Elokotosamina mahante brokotoshakadibiosia gahashke. Baba, neema yako ambayo inasaidia watu kuishi kwa nidhamu, neema yako ambayo inasaidia watu kuishi kwa utaratibu sawasawa na kipindi au majira ambayo yameamuliwa kwao, katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwenye maandiko ya kwamba kila mtu na atembee, kila mtu na afanye kwa kadiri ya neema ambayo umeachilia juu yake. Kalabashia lika pana mahasko rigo shande Brawndo zuze laka na mashikiti gahaske frama rekoto shamina mahana mahasko. Baba, hata majaribu yanapokuja, hata vipindi vya kujaribiwa kuja kwa ajili ya kuimarisha imani, kwa ajili ya kupima alionayo mtu, katika jina la Yesu Kristo, adui hatakuwa na nafasi, adui hatakuwa na nafasi, adui hatakuwa na nafasi. Kutamana mashia rekutasigira rapashetete rateketodia rakazuze rababashia reketebena azula katia liga bashonde grondo zuta edimikotodia ravekikotodina mahata jetepelekatapalakatiaba azune kenemiashia ratamande ribobozuza abenekeketalamashigidibiduzande ronda badabashita edebenahasko framanga rateketolamashia jeketonimahata zikotolimashia medumika mamashia manamahaske lekonda badabashande zuna mana mashugede arande Brawndo jimigadabahunde menumokompapapakanta beligo zufra liga banakate Brawndo mojuna manamakayaba meveliga bombre kitabazuna manahashki tilamahande rapakande Brawndo jekete Brawndo zumikatedia manu mokoto branda zibido shete bragada haske menu mokunta branda zebrono mojimi gadabakaya likapama mosepro kutabarina mashondia legedima kusabronde baruna haske diabahante rabende Brawndo zombi kana mashele manahata medini kotorakina mahangro kuraba haske diashata likotamina mahande ligazuna mashana madabakeli asuni gadahaske lepelimo molababahuske diabahata lekomi kapapapapalapapapakatia ligonda basuga kila bashotia liga balakateria shota lelunde besoko kuteli na maya ligonde preneme shokre kila baduze regedi bilagadoze velikoto sanga liko pokota brakatazumi kotoshia inamanamonde brogodo songa liga bashote prana mazuni lememememe kunta balabahashke likotola mamazunde brogodo huska leke papa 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 podia bahaske ravende Brawndo juni mini mini mina likotobina makate belegedesko framaya likobozavrene menugushande ravenekete banama sokrokuda lika papakute palakatashia zevelekete beshande rikotozumi katashadigaba lekebena mazuna manama katabadabadabaya lekobina mande bronde baruna mande jekebomina mande rabababa shelebelegada ababa kusheketia mande likopamina masonde abena sunte baragadebe lagadibi godashiama asapelipa papakatimi goshatata usabenande rakabori gazuna mashaya lekondi basele baduje likobokuta bashaki kakula kateli akata meme meme sonde berigo.